Hamjambo wanafunzi wa gredi ya pili, natumai bila shaka mko wazima. Karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo tutaweza kusoma hadithi ambayo inahusu Olole. Olole ni jina la mtu, kwa hivyo tutaweza kusoma kuhusu Olole. Basi natumai umeweza kutega sikio lako ndiposa uweze kutambua hadithi hii ya Olole inazungumzia nini. Na vile vile kumbuka, baada ya kuisoma hadithi hii tutaweza kuyajibu maswali. Basi tukianza, Olole. Siku moja Olole alirudi kutoka shambani. Aliwakuta baba na mama sebuleni wakipumzika. Walikuwa wakitazama runinga. Runinga ilikuwa ikitangaza habari kuhusu familia moja katika kijiji cha Pendo. Dada yake mdogo aliyekuwa akiosha vyombo jikoni alikimbia sebuleni. Wote walikodoa macho kutazama runinga. Ilitangaza kuwa familia hiyo ilikuwa na watu wengi sana. Katika familia hiyo, babu na nyanya walikuwa wazee sana. Babu ni mzazi wa kiume wa baba au mama, naye nyanya ni mzazi wa kike wa baba au mama. Katika familia hiyo alikuwa shangazi, mjomba, ami, halati na watoto wao waliishi pamoja kwa furaha na upendo. Mwisho wa hadithi ya Olole. Kwa hivyo tutaweza kutambua majina ambayo yametumika pale kwenye hadithi hii ya Olole, kwani tumeelezwa kwamba alikuwa aliporudi kutoka shambani aliwakuta baba na mama wakitazama runinga. Kumbuka baba na mama nilipoeleza kwenye somo letu la hapo awali ni wazazi. Kwa hivyo mama ni mzazi wa kike naye baba ni mzazi wa kiume. Isitoshe tumeelezwa kwamba pale kulikuwa na babu na nyanya ambao walikuwa wazee. Je, utaweza kukumbuka babu ni nani? Natumai kwenye somo letu la hapo awali nilieleza kwamba babu ni mzazi wa kiume wa baba ama wa mama. Kwa hivyo ningependa tuweze kujikumbusha babu, mzazi wa kiume ambaye kwamba ni wa baba ama wa mama. Vilevile tumeeleza kwamba kulikuwa na nyanya ambaye alikuwa vilevile mzee, ni mzazi wa kike, mzazi wa kike wa baba ama wa mama. Tumeeleza kwamba walikuwa wazee zaidi. Kwa hivyo tumeelezwa vile vile kwamba katika familia ile kulikuwa na shangazi, kulikuwa na mtu ambaye anaitwa ama anajulikana kama shangazi. Isitoshe, tulielezwa kwamba kulikuwa na mjomba. Vile vile tumeelezwa kwamba kulikuwa na ami na tukaelezwa kwamba kulikuwa na halati wakiwa pale na watoto wao. Kumbuka tumeelezwa kwamba katika familia hiyo alikuwa shangazi, mjomba, ami na halati na watoto wao ambao kwamba waliishi pamoja kwa furaha na upendo. Kwa hivyo ni vyema tuweze kufahamu ya kwamba katika familia, tukiwa katika familia ni vyema kuishi katika upendo. Ni vyema kila familia iweze kupendana. Kwa hivyo tuweze kutambua shangazi ni nani, maanake tumeelezwa kwamba katika familia ya Olole ambayo alitizama kwenye runinga kulikuwa na shangazi. Je, shangazi ni nani? Shangazi bila shaka ni dadake baba.
Dadake baba ama dada ya baba. Kisha tuna mjomba. Je, mjomba ni nani? Kama unaweza kumbuka vizuri, nilieleza kwamba mjomba ni kakake mama ama kaka ya mama. Kisha tumeelezwa kwamba kulikuwa na ami. Ami ni nani? Ami ni kakake baba ama ndugu wa kiume wa baba. Kakake ama kaka ya baba ama ukipenda ndugu wa kiume wa baba. Kisha tuna halati. Halati, kumbuka, ni dadake mama ama ni ndugu wa kike wa mama. Kwa hivyo tutasema dadake mama ama dada ya mama. Dadake mama. Kumbuka kwenye masomo yetu ambayo tumeyasoma hapo awali, tumeweza kusoma majina ya ukoo, majina ya familia. Kwa hivyo majina haya sio mageni, hali ni hali ambayo tunafanya nini? Tunaweza kujikumbusha. Kwa hivyo tumetambua kwamba babu ni mzazi wa kiume wa baba ama wa mama, naye nyanya ni mzazi wa kike wa baba ama wa mama. Kisha tuna shangazi ambaye ni dadake baba. Tuna mjomba ambaye ni kakake mama. Kisha tuna ami ambaye ni kakake baba. Vile vile tuna halati. Halati ni dadake mama. Kwa hivyo ni vyema uweze kuyatambua majina haya wakati ambapo unamuita yule dadake mama. Ni vyema ama ni heshima ukianza kwa kutumia neno halati. Vile vile wakati ambapo unamuita ndugu wa kiume wa baba, ni vyema ukianza kwa kumtambua kama ami. Kwa hivyo ni wakati ambapo tutaweza kuyajibu maswali yetu ambayo yatatokana na kifungu cha Olole. Kwenye maswali yetu ya leo, swali la kwanza, Olole alirudi kutoka wapi? Olole alirudi kutoka wapi? Swali la pili, ni kina nani walikuwa wakitazama runinga? Ni kina nani walikuwa wakitazama runinga? Swali la tatu, je, babu ni nani? Je, babu ni nani? Swali la nne, taja watu waliokuwa katika familia hiyo. Taja watu waliokuwa katika familia hiyo. Swali la tano, mtoto wa mjomba ama wa shangazi anaitwaje? Mtoto wa mjomba ama wa shangazi anaitwaje? Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumesoma kifungu kinahusu Olole. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.